Tunakushukuru Bwana, jina lako litukuzwe kwa sababu umetujalia nafasi hii ya kipekee ili tukapate kuendelea kusikia sauti yako. Tunapoanza ujumbe huu, tunakuomba Bwana ukapate kuwa pamoja nasi, ukatawale mkutano huu pamoja na vinywa vyetu, ili Bwana tukapate kuzungumza yaliyo mapenzi yako. Mafungu na mafundisho ambayo nataka watoto wako wakasikie jioni hii, nakuomba Bwana ukapate kunikumbusha ili nipate kuyatoa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mapenzi yako yakitimizwa katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Asante sana wapendwa, tunaendelea kusikiliza ujumbe ambao ni wetu sisi sote, maana Yesu alisema tutakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Kwa hivyo ndio tuweze kuelewa siri za wakati huu wa mwisho, lazima tuweze kusoma kitabu cha Danieli. Na kwa nini tusome kitabu cha Danieli? Ni kwa sababu Mungu amezungumza kwa njia hiyo. Hosea 12 anza mstari wake ni wa 10, mtumishi, tukienda polepole. Hosea 12 mstari wake ni wa 10. Tunaomba radhi sana kwa sababu ya picha yetu, kamba yetu ndio imeleta shida kidogo, hii ya kutoka kwa projekta inatoa rangi ambayo si nzuri kidogo, lakini tunaona picha. Hosea 12 mstari wake ni wa 10. Kuna maneno ambayo yanazungumzwa katika kitabu hiki. Soma mtumishi,
Hosea 12
mstari wake ni wa 10.
mstari wa 10 ambao unasema, tena nimenena na hao manabii,
Ehe. Maandiko yanasema tena nimenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono
alafu na kwa utumishi wa manabii
kwa utumishi wa manabii nimemtumia mifano,
nimefanya nini? Nimetumia mifano, sio nimemtumia.
nimetumia mifano.
Maandiko yanasema kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kwa hiyo Mungu, mkaja Songoloe leo jambo moja, Mungu anatumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti. Ndio sababu unaona Mungu anafundisha kwa kutumia mifano ili kwamba ukapate kuelewa, wewe unayosoma ukapate kuelewa. Na jambo hilo liko wazi katika maandiko. Hebu soma Habakuki 2 mstari wake ni wa 2. Sikiliza, Mungu anatumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti ili mtu wa Mungu asije akasema siku moja sikuwahi kupata kusikia ukweli, sikuwahi pata kuona mambo kama haya. Mungu anatumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti. Habakuki 2 mstari wake ni wa 2 nasema,
Bwana akanijibu akisema, iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji.
hey. Ehe. Sawa. Ili asomaye, maandiko yanasema apate kuisoma kama maji. Kwa sababu gani? Endelea na andiko mtumishi.
Mstari wa 3, maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo.
Ndio. Hey. Sawa. Ehe. Sawa. Hey.
Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Ndio. Ehe. Wala. Kwa hiyo Mungu anasema anatumia mifano ili kueleza kweli tofauti tofauti. Yaani Biblia kama vile mtumishi ametufundisha hapa kipindi ambacho kimepita. Mungu anaiweka katika njia ambayo utaielewa kwa uwazi, tena kwa njia ambayo itakuwa ni nzuri sana. Lakini shetani akakuja akaingia kwa vinywa vya manabii wengi wa siku hizi, na vinywa vya wachungaji wengi wa siku hizi, na vinywa vya wahubiri wengi siku hizi, kudanganya watu na kuonyesha vile Biblia ni nzito, vile Biblia ni ngumu, huwezi ukaelewa. Na ndio sababu watu tulikuwa na hiyo dhana, mtumishi.
Ndio.
Kitambo tulikuwa tunaambiwa, unajua ukisoma Biblia kuanzia mwanzo na ufike Ufunuo, ukimaliza ile neno ya mwisho ndio uingie kwa full stop, unakuwa wazimu.
Mpaka mwisho.
Tulikuwa tunaambiwa hivyo.
Ndio.
Unaona watu wanashangaa, hawataki kusoma Biblia. Kwa nini hawataki kuwa wazimu? Hiyo ndio dhana ilikuwa duniani. Hata sasa ndio sababu unaona shetani ametumia mbinu nyingi kupotosha watu. Rudia Isaya 14 mstari wa 12. Barikiwa sana mtumishi.
Isaia 12
Kuanzia 12. Shetani ametumia mbinu nyingi kupotosha watu ili wasiweze kusoma Biblia. Unaambia Biblia inasomwa na pasta na padri peke yake. Mtu wa kawaida hawezi elewa Biblia, mshiriki wa kawaida. Lakini unaambiwa ununue Biblia uko unasomewa. Ndio sababu unaona kipindi kama hiki utapatana mtu ako na Biblia, ukimuuliza ulinunua mwaka gani, Mwaka 2000 ndio nilinunua hii Biblia, lakini bado inakaa ni kama imenunuliwa jana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu haisomwi. Watu wamedanganywa na watu wakadanganyika, wakaambiwa huwezi ukaelewa mpaka usomee Biblia na pastor, usomee Biblia na reverend ndio utaelewa. Hiyo ni uongo, tena ni uongo mweupe. Kwa nini? Maandiko yako wazi, watu wakapata kusoma na kujielewa. Sikiliza ajenda tano ambazo shetani aliweka na ndio zinakonganisha watu ama zinafanya watu hata kipindi kama hiki hawezi akaelewa maandiko. Soma mtumishi, 14:12.
Isaia 14:12.
Andiko hili tumelisoma lakini tunalirudia. Angalia, ndio sababu Mungu ameweka vitu kama hivi watu wakapate kusoma na kuelewa, ili mkaji wa Songoloi usidanganywe tena, usikubali kudanganywa kabisa. Kwa nini? Utakuwa unajisomea Biblia wewe mwenyewe. Soma mtumishi.
Inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Ndio. Ehe. Sawa. Ndio. Hey. Ndio.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Shetani alikuwa amesema moyoni mwake, kitu cha kwanza alichosema ni kipi?
nitapanda mpaka mbinguni,
Shetani akasema nitapanda mpaka mbinguni.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Hey. Jambo la pili, shetani akasema nitainua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Na tutakuja kuangalia kwa nini shetani anang'ang'ana na kiti, akuwe na kiti kama cha Mungu. Jambo la tatu akasema nini? Soma.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho wa kaskazini.
Ehe. Alafu
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Alafu la tano, jambo la tano akasema nini?
nitafanana na yeye aliye juu.
Shetani akasema anataka afanane na yeye aliye juu, na ndio sababu tukaona alifukuzwa. Tumesomewa saa hii andiko la Ezekieli 28, tukaona vile alivyofukuzwa, na maandiko akasema amefukuzwa kama kitu kilicho najisi, akafukuzwa kutoka mbinguni. Shetani amekalia watu, anawapumbaza watu wasiweze kusoma Biblia. Ndio sababu Mungu analeta ujumbe kama huu kwa njia ya uwazi, ili mtu wa Mungu mkaaji wa Songoloi asije kuwa na excuse siku ya mwisho kusema Bwana sikusikiliza, Bwana sikusikia ujumbe kama huu. Uliletewa ujumbe ukauangalia, ukakuja kuangalia tena na ukaangalia tena, wiki tatu zikaisha, lakini ukakataa kufuata. Yaani utakuwa umejifanyia uamuzi mwenyewe. Mathayo 13 mstari wa 10 kwanza. Mathayo 13 mstari wake ni wa 10. Ndio sababu Mungu ameleta vitu kama historia ya dunia. Si uangalie tu Biblia ujue historia ya dunia iko wapi. Uache kung'ang'ana na mambo mengi. Unajua mafuta imepanda, unajua vitu vimefanyika, unajua nini. Soma historia ya dunia. Chukua kitabu cha Danieli sura yake ni ya 2, uelewe historia ya dunia yote bila kudanganywa na mtu. Soma mtumishi.
13 10 Mathayo inasema, wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano?
Mstari wake ni wa 10. Inasema wanafunzi walikuja wakamwambia Yesu, hivi Yesu, kwa nini unasema na hao watu kwa mifano? Kama vile mtu anaweza kuja akaniuliza, wewe mhubiri, kwa nini unawekea watu masinema hapa waangalie? Ni mfano. Yesu, wanafunzi wameenda kwa Yesu akamwambia, kwa nini unasema na hao watu kwa mifano? Yesu akawajibu aje?
11 akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
Ndio. Angalia, hao ni watu ambao walikaa pamoja na Yesu, ni watu walioelewa mambo mazito. Wanamwambia, sikiza, mbona unasema na watu kwa mifano? Yesu akawaambia, sikizeni, nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini hao hawakujaliwa. Watu wa kawaida, watu wa dunia hawajajaliwa kuzijua siri za ufalme, hawajajaliwa. Lakini nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Wale ambao mnanielewa muweze kufahamu jambo gani tunazungumzia. Nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao watu wa dunia hawajajua. Ndio sababu ukiangalia dunia saa hii, watu wako katika hali zao, wako katika shughuli zao, hawaelewi mambo ya Biblia inasema nini, hawaelewi. Yeye anajua tu kwenda kanisani kila Jumapili, anavaa suti yake nzuri imepigwa pasi, weekdays havai. Anajua tu kwenda hivyo, anajua kwenda kuimba, anajua kwenda kuruka, anajua kwenda kuongea kwa malugha, anajua kwenda hiyo vitu vyote, lakini mambo ya ufalme wa mbinguni hana habari nayo.
Lakini ukimuuliza anakuambia nimeokoka, Yesu ni Bwana, nakula na Yesu, natembea na Yesu, navaa na Yesu. Yesu ni kila kitu kwangu. Lakini ukweli wa mambo hajamjua Yesu, maana angekuwa anamjua Yesu angeelewa siri za ufalme wa mbinguni. Yesu anataka watu wamfahamu katika jinsi ya vile ameiweka. Mtumishi, mstari wake ni wa 34.
Ndio.
Hapo hapo ulikuwa unasoma Mathayo 20, Mathayo 13 mstari sasa wake ni wa 34. Inasema namna gani? Sikiliza.
34 yasema hivi, hayo yote
Hayo yote, hii yote
Yesu aliwaambia
makutano.
makutano kwa mifano, wala pasipo mifano
Alafu maandiko yanasema wala pasipo mfano.
hakuambia neno.
Kumbe Yesu kawaida yake alikuwa anafundisha kwa njia gani? Kwa njia ya mifano.
Ya mifano.
Mpanzi alienda kupanda. Ufalme wa mbinguni unalinganishwa na mtu. Ufalme wa mbinguni unalinganishwa na wanawali 10. Yaani alikuwa anafundisha kwa mifano, unaelewa kitu ambacho anazungumza. Ndio sababu tukajifundisha na tukaona, na leo tunataka tupige hatua tena kidogo mtumishi.
Ndio.
Tukaangalia tukaona Mungu alipomletea Nebukadneza ndoto hii na akamuonyesha, tukaona tuko chini hapa jiwe, tunasubiri jiwe kuja kugonga hii sanamu na kuimaliza. Falme hizi zingine zote, wa Roma, wa Yunani, wa Medi na Wajemi na ufalme wa Babylon, falme hizi zote ziliondoka. Sasa imebakia Yesu Kristo kuja kugonga hii sanamu na kuiangamiza na kuimaliza kabisa. Sasa sikiliza, kitu kingine ambacho kiko pale ni kitu gani mtumishi?
Ndio.
Hebu soma kitabu cha Ayubu 33 mstari wake ni wa 14, nina imani ndio hiyo. Ayubu 33 mstari wake ni wa 14. Hii kamba yetu imekataa kuleta picha vizuri, kwa hiyo mtatuia tu. Lakini si mnaona hii vitu? Ama hamuoni? Si mnaona? Haleluya sana. Mtumishi, Ayubu 33 mstari wake ni wa 14.
Ndio.
Tunataka tupige hatua katika ujumbe ambao Kristo ametupatia katika viwanja hivi ya maeneo ya Songoloi. Songoloi. Soma mtumishi.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Na nataka usikilize andiko hilo vizuri. Wewe mkaaji wa Songoloi unasikiza ukiwa nyumbani, unasikia ukiwa wapi, hata wale wanafuatilia kwa mitandao. Usikilize andiko hilo vizuri. Andiko la Ayubu 33:14, maandiko yanasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, alafu naam,
naam, hata mara ya pili,
Mungu hunena mara moja hata mara ya pili. Soma.
ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajaliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu
Katika ndoto, katika maono ya usiku, Ndiyo, ndipo yafunua masikio ya watu.
na kuyatia muhuri mafundisho yao.
Maandiko anasema Mungu huzungumza mara moja hata mara ya pili, akiona mtu ajali, ndiposa anafungua masikio yao ya nje na ndani, ili mtu akapate kuelewa anasema nini. Na uangalie hapa, wakati amefunulia na kumwonyesha Nebukadneza historia ya dunia, Mungu alikuja akazungumza tena mara ya pili kwa kuonyesha kwa njia ya undani na kwa njia ya uwazi sana. Na ndio sababu mkaaji wa Songoloi inapaswa ufahamu, uelewe kuanzia siku ya leo, ujumbe si wa kawaida, si ule tumezoea, si wa kawaida. Kwa nini tunaanza kuleta mambo ambayo sasa tunaanza kula githeri kidogo, mtumishi?
Ndio.
Tulikuwa tunakula uji na ugali, sasa tunaanza kula githeri kidogo.
Ndio.
Kwa nini? Danieli 7 aya yake ni ya kwanza, ndio tunaanza safari hivyo. Danieli 7 andiko lake ni la kwanza. Danieli 7 aya yake ni ya kwanza. Inasema namna gani?
Danieli 7:1 yasema,
Danieli 7:1 inasema
katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
ndiyo, ndiyo,
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
ndiyo,
Danieli akanena akisema,
Danieli akanena akisema,
naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni
kitu ambacho Danieli aliona cha kwanza, anasema aliona hizo pepo nne za mbinguni.
zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Alafu
Ndipo Wanyama wakubwa wanne
Wanyama wakubwa wanne.
wakatoka baharini,
Wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini.
wote wa namna mbalimbali.
Hakuna mnyama aliyefanana na mnyama aliyepita, wote walikuwa namna mbalimbali. Soma mtumishi.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Danieli akasema mnyama wa kwanza. Aya, sio kuja uangalie hivi vitu bwana. Danieli anasema mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, sio simba, lakini alikuwa kama simba. Unaposikia Kiswahili kisema kama, inamaanisha sio asilia, mwalimu wangu.
Ndio.
Ni jaketi yangu ni kama yako. Sio yako.
Ndio.
Ni kama, tuelewane vizuri. Kwa hivyo andiko linasema mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, ina maana sio simba wa kawaida, alikuwa kama simba. Kwa nini? Endelea mtumishi.
Hebu nirudi pale.
Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa ya tai juu ya mgongo wake. Soma mtumishi.
Oh, ndio hiyo. Inasema ya kwamba wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tawi.
Alafu alikuwa na mabawa ya tai. Tai yule mnyama, yule ndege anaruka kule juu, alikuwa na mabawa kama ya tai. Alafu
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
ndio, alafu alafu kisha. Kwa hivyo mnyama huyu wa kwanza kama simba alikuwa na mabawa mawili kama ya tai, na akainuliwa kwa miguu miwili kama mwanadamu, na akapewa moyo wa kibinadamu. Mnyama wa pili alikuwa kama nani? Soma mtumishi.
Mnyama sasa wa pili.
Mnyama wa pili.
Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwemo kinywani mwake katika meno yake.
Ndio. Mnyama wa pili alikuwa kama dubu. Ndio. Soma.
Wakamwambia mnyama huyu,
Mnyama huyu wa pili dubu aliambiwa aje? Ujumbe aliyopatiwa, soma.
wakamwambia hivi,
Wakamwambia aje? Inuka ule nyama tele.
inuka ule nyama tele.
Twende mnyama wa tatu, mstari wa 7. Ni mstari wa ngapi? Mstari wa 6.
Wa sita.
Mnyama wa tatu, maana mnyama wa pili amezungumza akaambiwa ainuke ale nyama tele. Huo ndio ujumbe ambao mnyama wa pili dubu alipatiwa. Usikuwe na wasiwasi, hivi vitu vyote tutaangalia. Mnyama wa tatu mstari wa 6 inasema namna gani?
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui,
Sawa? Sio chui, ni kama chui.
naye na juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Alikuwa na mabawa manne. Alafu
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
sawa, akapewa mamlaka. Kisha
Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha,
ndio ndio mnyama wa nne. Huyu mnyama alitisha Danieli sana. Soma.
mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi,
Alikuwa na nguvu sana na alikuwa na uwezo mwingi.
naye alikuwa na meno ya chuma
Angalia, umewahi ona mnyama kama huyo? Alikuwa na meno ya chuma.
makubwa sana.
Alafu
Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
sawa, ndio Ndio sababu unaona afanana na wale wa kwanza. Alafu
Naye alikuwa na pembe 10.
na alikuwa na pembe 10. Hiyo ndio kitu ilishangaza Danieli sana. Endelea mtumishi.
Nikaangalia sana pembe zake,
Danieli akaangalia sana pembe zake, maana alitaka kujua huyu mnyama ni mnyama wa aina gani, maana afanana na chui, afanana na simba, afanani na dubu. Huyu mnyama anakaa namna gani? Akaangalia sana pembe zake, alafu
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
anasema aliona pembe nyingine ikazuka kati yao.
nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Soma.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Danieli alipoangalia pembe hii akaona iko na macho kama macho ya mwanadamu.
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Yaani ilikuwa na macho kama ya mwanadamu, inakuangalia, inaangalia dunia vile inavyoenda. Na ilikuwa na kinywa, ilikuwa na mdomo ambayo ilikuwa inaongea maneno makuu, maneno ya makufuru, blasphemy, matukano mtumishi. Pembe hii ikamshangaza Danieli kama vile najua hata wewe imekushangaza. Na hii pembe inapatikana wapi kwa Biblia?
Ile Biblia ambayo uko nayo kwa nyumba, fungua Danieli 7 kuanzia mstari wake ni wa 7, utaona hii pembe iko na macho, iko na mdomo, lakini haina masikio, haisikii. Hata upige kelele, hata uweke on speaker hapo nje yake, haisikii, haiwezi kafanya chochote, hauwezi ukaishawishi. Ni pembe iliyomshangaza Danieli sana. Lakini tutakuja kuangalia hii pembe ni kitu gani, mtumishi, maana hiyo si ya leo, hiyo si ya leo.
Ndio. Ehe.
Angalia sasa ni kitu gani tunaangalia, maana maandiko tumeona Danieli anasema alionyeshwa na akaona mnyama wa kwanza akifanana na simba, wa pili kama dubu, wa tatu kama chui, wa nne mnyama wa kutisha. Kila kitu kiko na nafasi yake katika unabii, maana huu ni unabii, na ndio sababu ukiangalia, ukitembea dunia, hata ukitembea kwa hii forest iko hapa, huwezi ukakutana na simba aliye na mabawa, ama mtumishi utapatana naye? Huwezi ukapatana naye.
Hakuna kabisa.
Sasa kama hakuna simba mwenye mabawa, hii ni kitu gani? Inamaanisha huu ni unabii, na ndio sababu maandiko akasema tena, nimenena nao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kwa hiyo Mungu ametumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti. Kwa hivyo huu ni unabii ambao unasimamia jambo fulani. Sasa tunauliza mtumishi, maana mnyama Danieli aliona mnyama, wanyama wanne hawa wakitoka ndani ya bahari na kulikuwa na upepo mwingi.
Ndio.
Hivi vitu vyote vinasimamia nini? Wale wanaandika andika, maana hatutasoma. Yeremia 49 kuanzia 35. Yeremia 49 kuanzia anza 35 ukielekea mpaka 39. Utaona upepo unasimamia vita. Hata unaweza ukaandika pia kitabu cha Yeremia 25 kuanzia 31 mpaka 35. Upepo unasimamia vita. Jambo la pili, bahari ama maji, maana wanyama hawa walikuwa wanatoka ndani ya bahari. Danieli akiangalia aliona wakitoka ndani ya bahari. Bahari nayo inasimamia nini? Wacha tusome hiyo Isaya 17 mstari wake ni wa 12. Bahari inasimamia nini? Upepo unasimamia vita. Bahari inasimamia nini? Na wanyama hawa wanne wanasimamia kitu gani? Alafu tupige hatua. Soma mtumishi.
Aha.
Ehe.
Uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari.
Sawa? Sawa?
Aha.
Ndiyo.
Ngurumo ya mataifa wanaguruma kama ngurumo ya maji mengi.
Gurumo ya mataifa. Kwa hivyo maji katika unabii yanasimamia watu. Maji yanasimamia watu. Upepo unasimamia vita. Maji yanasimamia watu. Jambo la tatu, wanyama wanasimamia nini? Tunamuuliza Danieli huyo huyo aliyeonyeshwa. Danieli 7 mstari wake ni wa 17. Hawa wanyama wanne wanasimamia nini? Ama mnyama katika unabii, Bible prophecy, inasimamia nini? Huu ni ujumbe ambao huwezi sikia makanisani leo, huwezi sikia.
Ndipo Danieli 7 mstari 17 yasema, wanyama hao wakubwa walio wanne
Ehe. Angalia, Danieli anatupatia vile ameelezwa. Anasema wanyama hawa wakubwa walio wanne ambao walionyeshwa wakitoka ndani ya bahari wanasimamia nini?
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kwa hivyo wanyama wanasimamia nini, mtumishi? Wafalme ama ufalme, maana mfalme anatawala ufalme.
Ndio.
Kwa hivyo ni wafalme wanne ama falme nne zitakazotawala dunia. Ayai. Na ndio sababu ukaona maandiko akasema katika kitabu tulichokuwa tukisoma, mtumishi, kitabu cha Ayubu tulisoma, Mungu unena mara moja hata mara ya pili.
Ndio.
Tumeonyeshwa tukaona historia ya dunia, falme nne ndio zitakazotawala dunia. Hili ni jambo tumesoma na tumerudia. Kwa hivyo ni falme nne zitakazotawala dunia. Hata unapoona wanyama hawa, Danieli anaambiwa ni wafalme wanne watakaotawala dunia: ufalme wa kwanza, ufalme wa pili, ufalme wa tatu na ufalme wa nne, kama vile hapa ilivyo. Na mnyama akiwa peke yake atasimamia nini? Mstari wake ni 23 hapo hapo, mtumishi. Danieli 7:23.
23 inasema,
Danieli 7:23. Hawa ni wafalme na tunataka kuingia moja baada ya mwingine. Soma mtumishi.
akanena hivi, huyo mnyama wa nne
Akanena hivi akizungumzia huyu mnyama wa nne.
atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Wanne. Kwa hivyo mnyama akiwa peke yake anasimamia ufalme. Hawa ni wafalme wanne ama falme nne zitakazotawala dunia, Danieli anapoelezwa, mtumishi. Kwa sababu amezungumza ufalme wa kwanza, huo ufalme wa kwanza wa simba unasimamia nini?
Ndio. Ehe.
Kimbia kitabu cha Yeremia 50 mstari wake wa 17. Tunaanza safari yetu. Tunataka kuthibitisha mnyama huyu Maana Danieli wakati alikuwa anamzungumzia Nebukadneza, alimwambia wewe Nebukadneza, wewe ni kichwa kile cha dhahabu, wewe ni mfalme wa kwanza, kichwa kile cha dhahabu, akisimamia utawala wa Babiloni. Sasa tunataka kuunganisha tuone, je, inazungumzia kitu hicho same same ama kitu gani? Soma mtumishi.
Israeli ni kondoo aliyetawanywa,
Maandiko yanazungumza, anasema Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
simba wamemfukuza mbali,
Na nataka uangalie vizuri mkaaji wa Songoloi, angalia vile Biblia yenyewe inajifafanua yenyewe. Israeli ni kondoo aliyetawanywa, alafu andiko likaongeza likasema simba amevaa nini?
amemfukuza mbali.
Simba amemfukuzia mbali. Soma.
Kwanza mfalme wa Ashuru amemula, na mwisho Nebukadneza huyu mfalme huyu wa Babeli.
Alafu na mwisho Nebukadneza. Kwa hivyo simba anasimamia ufalme wa kwanza, ufalme wa Babiloni, ufalme wa Babeli ukitawalia na mfalme Nebukadneza. Simba anasimamia ufalme wa Babeli. Kwa hivyo simba uweze kuelewa, simba unapomwona sio simba wa kawaida ule wewe anapigwa mishale, hapana. Huyu ni simba aliye na mabawa. Mabawa haya yanasimamia kitu gani, mtumishi?
Ndio.
Soma kitabu cha Habakuki 1 mstari wake ndio wa 6. Mabawa yanasimamia nini ambayo yako kwa huyu simba? Maana tumeona simba ni utawala wa Babiloni, utawala wa Babeli. Na ukumbuke nilikwambia siku ya jana na siku ya juzi, Mungu hajawahi kubaliana na chochote kiko ndani ya Babeli, na mpango wa kukubaliana na chochote kiko ndani ya Babeli Mungu hana. Mungu hakubaliana na chochote kiko ndani ya Babeli, na ndio sababu anaambia watu wake, hata wewe mkaaji wa Songoloi, anakuambia ondoka katika mitindo ya Babeli. Ukiona uko katika mambo ya kibabeli, ondoka na mapema. Mungu ameleta tahadhari. Ujumbe wa malaika wa pili akasema Babeli imeanguka, hataki watu wakiingia hapo. Soma mtumishi, ambaye anasimamia nini?
Kwa maana angalia, na waondokesha Wakaldayo, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi,
Ehe, sawa, ndio.
wapitao katikati ya dunia ili wayamiliki makao yasiyo yao.
Ehe, angalia kawaida ya Babeli wanataka kumiliki makao ambayo sio yao. Na ushike jambo hilo vizuri. Ushike jambo hilo vizuri. Kawaida ya Babeli wanapenda kumiliki makao ambayo sio yao. Tunaweka full stop hapo. Endelea na andiko mtumishi.
7.
Ehe.
Hao ni watu wa kutisha sana, wa kuogofya sana.
Sawa? Ndio.
Hukumu yao ni hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe.
Ehe. Ndio.
8.
Ehe.
Farasi wao ni wepesi kuliko chui, ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni, na wapanda farasi wao
Ndio. Sawa? Ndio. Ehe. Hujitapa.
hujitapa. Naam, wapanda farasi wao watoka mbali sana, huruka kama tai afanyaye haraka ale.
Ndio. Mabawa yanasimamia uharaka, wepesi, vile ufalme huo uliotawala dunia kwa uharaka, tena kwa uwepesi sana, mabawa. Kwa hivyo utawala huu wa simba, utawala wa Babeloni uliingia na ukatawala dunia kwa haraka na kwa nguvu na kwa wepesi, mwalimu wangu.
Ndio.
Sasa kuna mambo ambayo yametokea katika vitu hivi ambavyo Mungu anataka watu wasi. Soma kitabu cha Warumi 15 mstari wake ni wa 4. Warumi 15 mstari wake ni wa 4. Alafu sasa tunaingia hatua ya pili, gia namba 2. Tunataka kuangalia ni vitu gani ambavyo viko katika ufalme huu ambavyo Mungu havikubali hata saa hii. Ni vitu gani ambavyo viko katika ufalme huu ambao Mungu anataka watu waepukane navyo na waachane navyo. Maana Mungu akikupata ukifanya tabia kama hizo ambazo ziko katika utawala wa Babeli, mwisho wako itakuwa ni hatari sana. Ni vitu gani, ni tabia gani ambazo utawala wa Babeli uko nazo ama ulikuwa nazo na Mungu hataki watu wake wakiwa nazo? Soma mtumishi.
15 wa 4 inasema hivi: kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Mstari wake ni wa 4. Ndio. Maandiko yanasema kwa kuwa yote, maana najua kuna mtu anaweza akaniuliza, na sasa kama unazungumzia mambo ya Babeli na hapa tuko Songoloi, inatusaidia aje? Maandiko yanasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa,
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
kumbe yameandikwa ili kutufundisha sisi.
ili kwa saburi na faraja Ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Maandiko anasema yaliyotangulia kuandikwa yameandikwa ili yatufundishe sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Hivyo ndivyo Mungu ameleta ujumbe wake, anataka watu waweze kuelewa. Sasa angalia tabia ambazo zilikuwa katika Babeli ambazo Mungu hataki, na anaona watu wanaingia katika tabia hizo, watu wanaanza kudhihaki Mwenyezi Mungu na wanaanza kufanya vitu vyao vile anataka. Mwanzo 11 mstari wake wa kwanza. Mtumishi hapo tuende kama radi kidogo. Mwanzo 11 mstari wake ni kuanzia mstari wake ni wa kwanza ukiteremka. Tabia ambazo zilikuwa katika Babeli ambazo ziko mpaka saa hii watu wamechukua na Mungu hataki. Mungu anasema watu waondoke katika Babeli. Soma.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ndio. Ehe.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali,
Sawa. Ndio. Ehe. Ndio. Hao ni watu wameambiana, wamekaa pamoja chini ya utawala wa Nimrodi, mtu wa kwanza kuwahi kukusanya watu chini akiwa kama taifa, akawaambia sikizeni, na tufanye tuunganike pamoja, tutengeneze nini mtumishi? Soma.
na tufanye matofali tukayachome moto.
Wakasema tufanye matofali na tuyachome moto,
Walikuwa na matofali badala ya lami na lami badala ya chokaa.
alafu kisha
Wakasema, haya na tujijengee muji
sikiliza, Wababeli wakiongozwa na Nimrodi wakasema na tujijengee. Sikiliza, na nataka ushike hiyo lugha vizuri. Wakaambiana, walikuwa na walitengeneza matofali wakayachoma moto, wakasema Wababeli wakiongozwa na Nimrodi, na tujijengee mji. Sio kwamba mji ambao Mungu atawajengea, na tujijengee mji, alafu
na munara na kilele chake kifike mbinguni,
na munara kilele chake kifike mbinguni. Wakaambiana Wababeli, tujijengee mji, yaani tujitafutie njia ya kufika kwa Baba, tujitafutie njia yetu, sio ile ambayo Mungu ameweka. Maana Mungu kuna njia ambayo amewekea wanadamu. Hata sasa kuna njia ambayo Mungu amewekea wanadamu, lakini wanadamu hawataki hiyo njia, wanataka njia ya Babeli. Maana Babeli tabia yao wanataka kujijengea njia ya kufika kwa Baba, njia ya mkato, na hakuna kitu kama hiyo. Yohana 14:6 inasema aje? Yesu nanukuu, mtumishi, wewe endelea hapo. Nanukuu Yohana 14:6. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Kwa hivyo njia ambayo Mungu ametupatia ya kufika kwake ni gani? Yesu Kristo. Babeli akasema hapana, sisi tutajijengea njia yetu na tutafika kwa Baba vile tunavyotaka. Aache kutuletea mchezo ati akitaka kumaliza dunia anaonyesha mvua. Tutaangalia tuone. Sasa akijaribu kuleta mvua, sisi tuko na mnara wa kufika kwake, tunamwambia wewe, waachana na hiyo mambo unafanya. Mungu akaangalia akaona, oh, mmekuja sana. Wababeli wakataka kujitafutia njia ya kufika mbinguni, wakataka kujitafutia njia ya kufika kwa Baba. Endelea na andiko mtumishi.
tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yake.
Na wakasema wanataka wajitafutie jina ili wastawanyike katika nchi, wajitafutie jina. Endelea mtumishi.
Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Bwana akashuka. Ndio
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja
Bwana akasema, Mungu anasema watu hao ni taifa moja na lugha yao ni moja.
na lugha yao ni moja, na hayo ndiyo wanayoyawaza kufanya,
Haya ndio wanaowaza kuyafanya.
wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kulifanya.
Ndio. Soma.
Haya, na tushuke huko
Baba akasema na tushuke huko, Mungu ukashuka, na tushuke huko. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mtumishi ametufundisha hapa siku ya jana. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na tushuke huko. Tufanye nini?
tuwachafulie usemi wao.
Unajua kuna kipindi saa hii watu wanasema Roho Mtakatifu si ana nafsi mtumishi.
Ndio.
Watu saa hii wanasema Roho Mtakatifu ni nguvu kama vile unaona nguvu ya stima. Hapana, hiyo ni mafundisho potofu. Roho Mtakatifu ni nafsi. Baba ni nafsi, Mwana ni nafsi. Uungu ukasema, the Godhead ikasema na tushuke huko tukaharibia usemi wao na njia yao na vitu vyao wanayoiwaza. Soma mtumishi.
Inasema hivi:
Inasema basi
basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote.
Wakajenga mnara, lakini Mungu akakuja akaweka kikomo katika mnara waliokuwa wanajenga. Ikabaki hata sasa ukienda kule imebaki ni magofu tu ambayo yako kule, mtumishi. Haiwezi akasaidia chochote. Kwa sababu gani? Uungu uliposhuka ukatawanya kila kitu, ukatawanya lugha, watu wakiomba, mtu anaomba nipatie simiti, anamletea mawe. Anamwambia nimekuletea unipatie simiti, unanipa mawe. Akimwambia rudisha, lete maji, analeta simiti, analeta mchanga, watu wakatawanyika. Babeli, na ndio jina Babeli ikatokea hapo. Confusion. Yaani Babeli ni confusion, mtumishi.
Ndio kabisa.
Confusion. Mimi husikia watu wa reggae wakiimba, unaona ni kama wanaelewa kitu wanasema, sijui Babylon, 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 Babylon. Utasikia kila mahali Babylon, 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 na mabendera ya green na yellow na red. Yaani hata waelewe wanasema kitu gani. Kama vile umetupatia mfano, kijana anatembea na amevaa nguo, yaani amevaa nguo kabisa, imeandikwa vitu vya ajabu ajabu. Sasa unashindwa huyu mtu anatumia akili gani? Huyu mtu ako vipi? Ametawaliwa na ubabeli. Ubabeli umeingia katika mawazo yake. Ndio maana Mungu akasema taifa hili limekuwa kama wanataka kujifanyia jina lao, wanataka kujitafutia njia, tushuke huko tuwaharibie usemi wao na lugha zao. Babeli ikainuka, ikaanguka na ikaanguka. Babeli ya kwanza ikiongozwa na Nimrod ikaanguka, mtumishi. Kwa nini? Walitaka kujitafutia njia, walitaka kujitafutia jina, hawakutaka njia ambayo Mungu amewekea wanadamu, wakajitafutia yao. Hata vile saa hizi Babeli, saa hii Babeli ya kiroho inajitafutia njia yake ya kufika kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tabia ya kwanza Babeli, walikuwa na tabia ya kujitafutia njia ya kufika kwa Baba, kama vile tunaona saa hii watu wako na tabia ya kujitafutia njia ya kufika kwa Baba. Ndio unaona wakajenga mnara wa Babeli. Tabia ya pili ambayo Babeli walikuwa nayo, walikuwa na tabia ya kuabudu jua, sun worship wa Babeli. Ndio watu walioanza kuabudu jua. Kumbukumbu la Torati 4 kumi na ngapi? 19 sijui. 16 mtumishi. Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 4 verse 16. Angalia. Si mtumishi hapa ni
Ndio hiyo.
barikiwa. Walikuwa na tabia ya kuabudu jua, sun worship wa Babeli, wakaileta duniani. Hata sasa vile tunavyozungumza sasa ni mabilioni ya watu wanaabudu jua. Singoje kidogo tu. Wewe tulia tu mahali ulipo, hata ukiwa kwa nyumba usipate taabu. Wewe sikiliza ukiwa hapo. Kazi yako ni kuandika notes na kuverify kwa Biblia. Huyu mhubiri anasoma vitu iko kwa Biblia ama wako na Biblia yao. Unaangalia kwa yako. Tunataja, wewe angalia. Unasoma vizuri uone. Maana wa Babeli walianzisha tabia hii ya kuabudu jua. Walianza watu wachache, lakini saa hii ni mabilioni ya watu wanafanya ibada ya jua. Hata Songoloi nitakuonyesha saa hii. Mtumishi soma.
4:16 inasema hivi: msije mkajijaribu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga.
Ndio. Hebu soma 19 mtumishi. 19.
19.
Kuangalia hapo. Hiyo lazima tuisome maana ni ya muhimu sana.
Tena usije ukainua macho yako
Sikiliza, maandiko yanasema usije ukainua macho yako mkaaji wa Songoloi.
hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia.
Ndio. Ukiona jua, mwezi, nyota, jeshi la mbinguni, ndio. Ndio. Mungu amekataza ibada ya jua, ibada ya mwezi na ibada ya nyota, ibada ya jeshi lote la mbinguni, mpaka sayari zikiwemo na meteorite na vitu vingine vyote. Mungu amekataza ibada ya jua, lakini Wababeli walianzisha ibada ya jua. Na walianzisha aje? Hebu soma Ezekieli 8 mstari wa 16 mtumishi. Walianzishwa, angalia, walianzisha ibada hii Wababeli. Lakini saa hii watu wengi hata duniani saa hii, hata Songoloi, watu wako katika ibada ya jua, lakini watu hawana habari. Ni ombi langu kwamba utakapopata ujumbe huu na utakapojua kwamba kumbe unafanya ibada na ni ya kibabeli, ufanye moyo wako kuwa mwepesi, ukubali ukweli na ujitoe kwa Yesu Kristo akuongoze na akufanye kiumbe kipya. Soma mtumishi. Ezekieli 8 mstari wake wa 16.
Akanileta mpaka ua wa ndani ya nyumba ya Bwana, na tazama, Mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi
Ndio. Sawa. Na madhabahu.
na madhabahu, walikuwamo watu kama 25
Ndiyo. Walikuweko watu kama 25.
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Watu wamelipa kisogo hekalu la Bwana, watu kama 25. Alafu
na nyuso zao zilielekea upande wa mashariki, nao waabudu jua.
ndiyo, angalia, walikuwa wanaabudu jua wakielekea upande wa mashariki. Ezekieli mtumishi wa Mungu anapoonyeshwa, anaonyeshwa watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Mungu, ibada ya kweli ya Mungu, wakaingia katika ibada ya uongo, ibada ya shetani, ibada ya jua. Ndio sababu unaona vitu vinafanyika. Wakolosai 2 mstari wa 23. Yaani ibada wakageuza, wakatoka katika ibada ya kweli ya Mungu wakaingia ibada ya uongo, ibada ya jua. Na Mungu amekataa, usije ukafanya ibada ya jua. Kwa nini? Jua iko na kazi yake, si ya kuabudu. Maandiko yanasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni amri ya kwanza tena yenye iko katika maandiko matakatifu. Hiyo ni Kutoka 20 mstari wake wa kwanza. Bwana akanena maneno haya yote akawaambia, mimi ndimi Bwana niliyotoa katika nchi ya Misri. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo kuabudu kitu kingine chochote ni dhambi. Mungu peke yake ndiye anafanyiwa ibada, lakini wanadamu wameacha ibada ya Mungu wa mbinguni wakaingia katika ibada ya jua, kiumbe ambayo kimeumbwa na Mungu, wanakisujudia, wanakiabudu, na Mungu alikataa. Sikiliza maandiko anasema namna gani? Wakolosai 2 mstari 23.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
Kuna mambo ambayo yanaonekana ni kana kwamba yana hekima.
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Ni ibada ambayo watu wamejitungia wenyewe, si ibada ya Mungu. Angalia, ni ibada ambayo watu wamejitungia wenyewe, ibada ambayo si ya Mungu, ibada ya jua, sun worship. Ezekieli aliona watu kama 25, lakini sasa hivi ni zaidi ya mabilioni ya watu wanaabudu jua, wanafanya ibada ya Babeli, wanafanya ibada ya jua. Swali sasa, kama mhubiri unasema hata hapa Songoloi kuna uwezekano watu wanafanya ibada ya jua, tutajuaje ibada ya jua inafanywaje? How can we identify, mtumishi? Tutajuaje ibada ya jua inafanywaje hapa Songoloi?
Ndio.
Wafalme wa Pili, ibada ya jua kwanza ni inalinganishwa na nini? Wafalme wa Pili 25 23 mstari wake ni wa 5. Wafalme wa Pili 23 mstari wake ni wa 5, mtumishi, inasema namna gani?
Ndio.
Tutajuaje ibada ya jua hapa Songoloi? Mhubiri amesema. Sasa tutajuaje ibada hii inafanyika hapa tena kwa njia gani? Wafalme wa Pili 23 mstari wake ni wa 5.
Wa pili mstari 5.
Inasema namna gani?
Akaondokesha wale makuhani,
Akawaondokesha.
akawaondokesha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu, na hao pia waliomfukizia uvumba Baali
Ndio. Ndio. Sawa. Waliofukizia uvumba Baali.
na jua
Kumbe ibada ya Baali ni ibada ya jua na mwezi na sayari.
na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni.
Kwa hivyo ibada ya jua inalinganishwa na ibada ya nini? Ibada ya Baali. Ibada ya Baali huwa inafanyika aje na ilikuwa inafanyika aje? Wafalme wa Kwanza 18 mstari wake ni 25. Haya, tunazidi ku identify pole pole ibada ya Baali, ibada ya jua vile inavyofanyika. Na Mungu anasema utakapotambua jambo hili, ondoka kwa vitu kama hivi, maana hapendezwi na mambo kama hayo. Soma mtumishi, Wafalme wa Kwanza 18 mstari wake ni 25. Tunapoangalia ibada ya jua ikaanzishwa na Wababeli, Babylonians wakaanzisha ibada ya jua na watu wakaanza kuabudu jua. Tumeona walianzisha watu kama 25 ndio Ezekieli alionyeshwa, lakini sasa tunavyozungumza ni mabilioni ya watu wanafanya ibada ya jua. Soma mtumishi, ibada ya jua inafanyikaje leo hii? Soma.
18:25, kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
Ndio.
Je, nimepanda mimi
Ndio. 18
18:25,
25 Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza, ndio.
Mtumishi, Wafalme wa Kwanza, ngoja tuangalie mtumishi.
Ndio.
Bwana akubariki sana.
Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 18:25. Mwalimu huko hapo.
Samahani, niko wa pili, naomba msamaha. Niko wa pili, ndiyo.
Barikiwa sana, barikiwa. Wafalme wa Kwanza 18:25. Angalia ibada ya Baali inafanyika aje na utaijuaje saa hii? Mungu ameweka tena kwa uwazi na kwa njia ambayo, na tunaenda hatua ya kwanza, ya pili, mpaka watu waelewe. Soma mtumishi.
Wafalme wa Kwanza 18:25 ndipo inasema hivi: Eliya akawaambia manabii wa Baali,
25. Ndio. Eliya nabii wa kweli wa Mungu akawaambia manabii wa Baali wa uongo,
jichagulieni ng'ombe mmoja
ndio.
mukamtengeneze kwanza, maana nyinyi ndio wengi, mukaliitie jina la miungu wenu, wala musitie moto chini.
Kwa nini? Soma. Ndio.
Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali.
Ndio. Wakaliitia jina la Baali tangu saa ngapi hata?
Tangu asubuhi, asubuhi, adhuhuri,
Kwa hivyo ibada ya Baali ati inafanyika tangu saa ngapi mpaka saa ngapi?
asubuhi, adhuhuri, wakisema, "Ee Baali, utusikie."
Alafu wakisema Baali,
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
wala ndio
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu
wakarukaruka juu ya madhabahu.
walioifanya.
Kwa hivyo ibada ya Baali, ibada ya jua inalinganishwa na ibada ya Baali, na ibada hiyo inafanyika tangu asubuhi mpaka adhuhuri. Watu wanarukaruka tena juu ya madhabahu. Hii tumechukua kwa summary, tutakuja kuendelea wiki ijayo tutakapoingia kwa undani kwa jambo kama hii. Wanaruka ruka juu ya madhabahu na kufanya vituko vyao na kuongea vitu ambavyo wao ndio wanaelewa tu peke yao, hakuna mtu mwingine anashika. Ibada ya jua, ibada ya Baali ni ibada ambayo Mungu anasema watu wake waondoke ndani yake. Hiyo ni tabia ya pili ambayo Babeli walikuwa nayo. Tabia ya tatu ambayo Babeli walikuwa nayo, mtumishi, ni tabia gani?
Ndiyo,
Walikuwa na tabia ya kusherehekea birthday party ya kijana aliyezaliwa kwa uzinifu. Kijana huyu aliyekuwa anaitwa Tamuzi, Ezekieli 8:14. Kijana huyu alikuwa anaitwa Tamuzi, mama yake, maana alipokufa Nimrod, Wababeli wakasema, unajua huyu alipokufa alienda kwa jua. Sasa unajua hiyo tabia ikaanzia hapo mtumishi, ya kusema mtu anapokufa hajakufa kabisa, huyo mtu ameenda kwa mahali pema peponi. Tutakuja kuangalia siku ya kesho na vitu kama hivyo. Sasa huyu mwanamke Semiramis akaingia katika hali ya uzinifu na akakamata mimba. Wababeli wakamuita wakamwambia, Malikia, mbona hivi vitu vyote unafanya imekuwa kuwaje? Tunakuona umekaa hivi, kwa nini umeingia katika uasherati na bwana wako alikufa? Semiramis akamwambia, si mnajua hata bwana wangu alipokufa alienda kwa jua? Wababeli wakamwambia ndio. Sasa siku moja nilikuwa naota jua na miale ya jua, mume wangu aliponisalimia miale ya jua, ndio mnaona ujauzito huu niko nao. Wababeli wakaamini mpaka sasa, mtumishi.
ndiyo,
Walipoamini, Wababeli wakaanza kufanya ibada ya kusherehekea birthday party ya kijana huyu atakayezaliwa. Wakasubiri, ilipofika tarehe 25 mwezi wa 12 saa 6 usiku, kijana Tamuzi akazaliwa. Ikakuwa ni sherehe ya Kibabeli. Uko wapi mtumishi? Geuza, enda Yeremia 52 mstari wake ni wa 31. Angalia Yeremia 52 mstari wake ni wa 31. Imekuwa ni ibada ya Kibabeli hata leo watu wanafanya ibada ya Kibabeli, na Mungu hayuko katika sherehe hizo. Mungu hayuko katika mambo kama hayo. Ndio sababu Mungu anasema watu waondoke ndani ya Babeli. Soma mtumishi.
inasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evilmerodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Ndio. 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 Sawa. Ndio. Ndio.
akamuinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Ndio. Unaona, sherehe hiyo ikaanza kufanyika ya tarehe 25 Disemba. Watu wakaanza kuambiwa ni kijana huyo alizaliwa. Watu wakaanza kusherehekea Wababeli.
Kusherehekea tarehe 25 Disemba, birthday party ya kijana wao alikuwa anaitwa Tamuzi, lakini watu wakauzwa, wakakuja wakadanganywa, wakaambiwa ni Yesu Kristo aliyezaliwa katika siku hiyo. Yesu hajazaliwa tarehe 25 Disemba. Katika vitu Mungu ameficha kwa ajili ya utukufu wa jina lake ni vitu vitatu. Mungu ameficha kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Jambo la kwanza Mungu ameficha kwa ajili ya utukufu wa jina lake ni siku utakayokufa wewe na siku nitakayokufa. Hakuna anajua. Ama kuna mtu anajua hapa Songoloi atakufa lini?
Hakuna kabisa.
Hilo Mungu ameficha kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Jambo la pili Mungu ameficha kwa ajili ya utukufu wa jina lake, siku ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Hakuna mtu anajua.
Ndio.
Na jambo la tatu Mungu ameficha kwa ajili ya utukufu wa jina lake, siku Yesu alizaliwa. Hakuna anayejua hata sasa. Sasa kama hakuna anayejua, wewe ulijuaje ukaanza kusherehekea? Long time ago in Bethlehem, what the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Na unaangalia unaona tu ni uongo, maana hakuna andiko ndani ya Biblia linalosema Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba Christmas. Hakuna andiko linalopatikana kwa Biblia ni kwamba kuna mfungo alifunguliwa, na ilikuwa ni sherehe ya Kibabeli, haikukuwa sherehe ya watu wa Mungu. Mungu hataki watu wake wakisherehekea tarehe 25 Disemba. Mkaaji wa Songoloi sikia, Mungu anachukizwa na tarehe 25 Disemba watu wanaposherehekea, Mungu anachukizwa. Haya, huyu mhubiri anasema nini? Yeremia 7 mstari wake ni wa 16. Labda utaelewa kwa hilo andiko. Yeremia 7 mstari wa 16, Mungu anakasirishwa na yeyote ambaye anafanya ibada ya tarehe 25 Disemba akisema Yesu amezaliwa, haleluya, tuimbe kwa furaha, haleluya. Na unajua ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo kabisa. Yesu hajazaliwa tarehe 25 Disemba. Hakuna mtu anajua siku Yesu alizaliwa wala saa. Soma mtumishi.
Yeremia 7:16 yasema, basi wewe usiwaombee
16 anzia pale. Ndio. Mungu anamwambia Yeremia, usiwaombee watu hawa.
watu hawa, wala usiwapazie sauti yako,
Hata usikilize mkaaji wa Songoloi. Mungu anasema usiombee watu hawa, hata usiwapatie sauti yako. Kwa nini?
wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana
Kwa nini? Sitakusikiliza.
sitakusikiliza.
Sasa Mungu anamweleza Yeremia kwa nini hata msikiliza. Soma.
Je, huoni wanayoyatenda katika miji ya Yuda
Je, Mungu sasa anamwambia Yeremia, huoni vile watu wanafanya katika miji ya Yuda, hata Songoloi na kule kwengine Eburo? Soma.
na katika njia kuu za Yerusalemu?
Na katika njia kuu za Yerusalemu, Nakuru, Nairobi na Mombasa na kule kwengine. Soma.
Watoto huokota kuni
Wanapojiandaa kwa sherehe tarehe 25 Disemba, watoto wanatumwa kuokota kuni huko kwa msitu huko chini, wanaenda kuokota kuni huko, alafu
na baba zao huwasha moto
na akina baba kazi yao ni kuwasha moto. Lazima ahakikishe kama ni leo ako na makaa gunia 2, gasi imejaa vizuri. Akina baba wanawasha moto, alafu
na wanawake hukanda unga
na akina mama nyumbani kazi yao wakijiandaa kwa sherehe tarehe 25 Disemba, akina mama kazi yao ni kukanda unga nyumbani.
na kumfanyizia mikate Malkia wa mbinguni
Ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni
na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji,
miminia na kuwamiminia. Sasa sikiliza mahali uzito unaingilia. Soma mtumishi, soma.
Wapate kunikasirisha mimi.
Kumbe wafurahishi Mungu na tarehe 25 Disemba mikate inapikwa, soda zinawekwa, kwencha zinawekwa, mbuzi wanachinjwa, ng'ombe wanachinjwa, kuku, ati wanafanya sherehe tarehe 25 Disemba. Mungu anasema hiyo yote wanafanya ili wapate kunikasirisha mimi. Soma mtumishi.
Je, watu hawa wanikasirisha mimi?
Ndio.
Asema Bwana,
Soma. Hawajikasirishi.
hawajikasirishi nafsi zao na kuzitia haya nyuso zao wenyewe.
Soma. Soma.
Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi,
Kwa hiyo, kwa sababu hiyo Mungu anasema hivi.
tazama hasira yangu na ghadhabu yangu zitamwagwa juu ya mahali hapa,
Mungu anasema hasira yangu na ghadhabu yangu itamwagwa juu ya mahali hapa. Hapo mahali pametajwa ni wapi kwa Biblia?
juu ya wanadamu.
Oja, hapo mahali pametajwa ni wapi?
Ni Babeli.
Hapo mahali pametajwa.
Hapa imetaja
Juu ya mahali hapa.
Hakuna mahali sasa, ni mahali hapa tu, mahali ambapo watu wapo hapa hapa Songoroi, Songoroi, Songoroi.
Na tuko wapi saa hii? Wapi panaitwa aje? Amina, hiyo ndio mtumishi tunatafuta. Hasira yangu, Mungu anasema, na ghadhabu yangu itamwagwa juu ya mahali hapa. Hapa kama watu wataendelea kukaribisha Babiloni na kusherehekea tarehe 25 Disemba, ibada ambayo inakasirisha Mungu. Mungu anasema hasira yangu na ghadhabu yangu itamwagwa mahali hapa. Watu wamedanganywa ni Yesu Kristo alizaliwa tarehe 25 Disemba, kumbe ni Tamuzi, na huyu ni Semiramis, huyu si Maria, na huyu si Yesu. Na kama huyu ni Yesu, jiulize swali moja, alama ya Illuminati kwa mkono yake inafaa nini kama ni Yesu? Watu wamedanganywa. Maandiko yanasema hasira yangu na ghadhabu yangu zitamwagwa juu ya mahali hapa, kwa sababu watu wamekataa sauti ya Bwana, wameingia katika vitu vyao na kusingizia, oh, Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. Hapana, Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Waibrania 2:14, mtumishi. Unajua watu watasema mwezi wa sita ndio Mariamu alikaribiwa na malaika Gabrieli kulingana na Luka 1:26. Na tukiassume kwamba ni mwezi wa sita Juni, ambayo sio hiyo mtumishi.
Ndio.
Tukisema ni mwezi wa sita Juni, na maandiko yanasema Yesu amezaliwa kama mwanadamu mwingine yoyote, uhesabu kuanzia Juni, miezi 9 itafika wapi? Itafika mwezi wa 12? Haiwezi fika hapo.
Watatu, watatu.
Sasa soma maandiko sasa inasema namna gani?
Linasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo
Ndio. Ehe. Yeye naye ambaye ni Yesu Kristo vivyo hivyo.
alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti aharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Ehe. Ndio. Sawa. Endelea.
15, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Ndio. Ehe. Ndio. Soma.
Maana ni hakika
Maana ni hakika hatwai.
hatwai asili ya malaika,
Maandiko yanasema ni hakika Yesu hatoi asili ya malaika,
ila aitwa asili ya mzao wa Ibrahimu.
ila atoa asili ya mzao wa Ibrahimu. Kwa hivyo Yesu alizaliwa kama mwanadamu mwingine yule yoyote, mwalimu wangu.
Ndiyo
Sasa miezi 9 haiwezi kuwa imefika mwezi wa 12, haiwezekani. Kwa hivyo ukisema ni mwezi wa sita huu, lazima itakuja kuanguka kama mwezi wa tatu pale.
kabisa,
Sherehe ya tarehe 25 Disemba, maandiko yanasema inakasirisha Mungu wa mbinguni akiwa katika kiti chake cha enzi. Sherehe tarehe 25 Disemba. Na jambo lingine ambalo linamkasirisha Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi, mtumishi, ni jambo gani?
ndiyo,
Wababeli wako na tabia ya kukanusha vile Biblia inavyosema. Mungu anaposema jambo hili, wao wanasema vingine. Wakati Nimrod alipokufa, wakaanzia pale kusema kwamba alienda mpaka mbinguni. Yaani wanapingana na Biblia. Nataka tumalizie pale mtumishi.
ndiyo,
Wanasema hivi, yaani Babeli tabia yake ni kupingana ama kubishana na Biblia. Mungu akisema hivi, Babeli nasema hapana, sio hivyo. Mfano, Mungu anafundisha mtu akifa anakuwa katika hali gani?
ya kufa kabisa.
Mtu akifa anakuwa katika hali gani? Mhubiri 9 mstari wake ni wa 5. Mhubiri 9, Ecclesiastes 9 na andiko lake ni la 5. Babeli kawaida yake ni kupingana na kubishana Mungu wa mbinguni. Mungu akisema mtu anapokufa anakuwa hali hii, Babeli anasema hapana, hakui katika hali hiyo. Sisi ndio tunajua sana. Mhubiri 9:5 inasemaje?
Kwa sababu hiyo walio hai ndio
Kwa sababu walio hai.
wanajua ya kwamba watakufa,
Maandiko yanasema kwa sababu walio hai, yaani wewe na mimi. Unasikia sauti hiyo ikiwa nyumbani. Wewe pamoja na mimi tunajua kwamba tutakufa, na hiyo ni kweli, tunajua tutakufa.
lakini wafu hawajui neno lolote,
Lakini wafu, mtu aliyekufa hajui jambo lolote. Soma.
wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Soma.
Mapenzi yao na machukizo yao na husuda yao
Kama alikufa akikupenda, kama alikufa akikuchukia, kama alikufa akiwa na husuda juu yako, imepotea yote pamoja.
imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lifanyalo chini ya jua.
Kwa hivyo maandiko yanasema mtu aliyekufa hajui jambo lolote. Babeli anasema hapana, mtu anapokufa anajua kile kinachofanyika, anaweza akaona, anaweza akashauri. Ndio sababu unaona shetani ameteka watu wengi katika hoja hiyo. Watu wengi wanaamini kwamba mtu anapokufa anaweza akasikia. Ndio sababu unaona mtumishi, wacha hii niiweke tu, maana ndio ukweli
Ndio kabisa.
duniani ama Kenya hii, Ni kabila tatu maiti yao ndio husumbua zaidi.
Ehe.
Kabila tatu peke yake.
Ndio hiyo.
Maana shetani aliwakalia, wakajua kwamba mtu akifa huwa anasikia. Mluya kama mimi. Mluya anajua mtu akifa anasikia. Anajua kabisa.
Ndio.
Na Mkisii.
Ndio.
Na Mjaluo. Ndio sababu unaona maiti wote wanatoka Nairobi. Wakienda wakipelekwa kuzikwa nyumbani, sijui Kisii, sijui Western, sijui wapi, wanakataa barabara hapa. Inabidi wazee washuke, wachukue bakora kwa kichaka pale. Wewe Wafula, utusumbue ukiwa hai, tena ukifa utusumbue. Hiyo haiwezekani. Mtu anaona anageuzwa, wazee wanashuka chini, wanachukua viboko, wanachapa maiti, wanachapa maiti. Makaa kaenda nyumbani, wacha kutusumbua, wanapiga maiti. Alafu wanasema ngoja huyu maiti, maana anajifanya anajua. Wazee wanaitana kando, wanaanza kuongea hapo, wanasema sasa huyu maiti anajifanya anajua, lakini sisi ndio tuko na akili. Tufanye hivi, tugeuze kichwa yake iangalie Nairobi, miguu iangalie Keroka, atadhani anaenda Keroka. Wanageuza, wakigeuza hivyo gari inaenda. Sasa ulikuwa unatusumbua nini? Kati ya huyo maiti na hao watu ambao walikuwa waligeuza, mtumishi, nani anakaa kuchanganyikiwa?
Ndio. Ni hao ambao wako hai.
Angalia. Wewe angalia jambo vizuri. Ama nikuulize mtumishi, umewahi ona kwa TV maiti ya Kamau imekataa kwenda Thika, kwenda Murang'a Gatundu huko, umewahi ona?
Ndio. Haijakataa kabisa.
Ama Nyandarua ama huku kunaitwa Nyahururu, umewahi ona?
Mahali popote inatakiwa inaenda hapo tu.
Lakini maiti ya Muluya, ya Mkisii na Mjaluo ndio zinasumbua. Kwa nini? Maana shetani aliweka hapo. Wanajua huwa anaweza kuja akashauri, lazima tukae rada. Soma Ayubu 7 mstari wa 9. Mtu anayekufa hali ya wafu inakuwa namna gani? Babeli ikadanganya watu. Ndio unaona duniani saa hii, watu wanajua mtu akifa anasikia. Watu wanajua hivyo. Na sio hivyo. Soma mtumishi. 7:9 kitabu cha Ayubu.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimu
Ndio. Ni vivyo huyo ashukaye kuzimu
hatazuka tena kabisa.
Soma. Soma.
10. Hatarudi tena nyumbani kwake,
Maandiko yanasema yule aliyekufa hawezi akarudi tena nyumbani kwake,
wala mahali pake hapata mjua tena.
Na andiko linasema mahali pake hapata mjua tena.
Kwa hiyo sitakizuia kinywa changu.
Angalia, maandiko yanasema mtu aliyekufa hawezi akarudi nyumbani kushauri, hawezi akafanya jambo lolote. Ni mtu aliyekufa anangojea jambo moja tu. Maana mtu anapokufa, ukisoma Zaburi 49 mstari wa 10, waacha waandika atasomea nyumbani, inasema makaburi ni nyumba zao hata milele, na wanakaa huko. Wakiwa kaburini watakuwa wanasubiri kitu gani? Watakuwa wanasubiri jambo moja. Yohana 5 mstari wake na 28. Hiyo ndio kitu ambayo mtu aliyekufa anasubiri akiwa kaburini. Mtu aliyekufa anasubiri akiwa kaburini. Sasa sikiliza, Babeli ikaambia watu hapana, mtu anapokufa ameenda mbinguni, ameenda mahali pema. Promotion to glory. Promotion. Nani ameweka hata promotion? Ukiambia tunataka kufanyia promotion kazini, si watu wanafurahia sana. Lakini sasa wambia tunataka kufanyia promotion to glory, anaenda kwa OCS kesho yake, au anataka kunimaliza. Si kama ni promotion nikubali hivyo tena. Sawa mtumishi?
Mstajabie maneno haya, kwa maana saa yaja
Ndio. Maandiko yanasema saa inakuja
ambao watu wote waliomo makaburini,
ati watu wote waliomo wapi mtumishi?
Makaburini,
Kwa hivyo watu wakifa wanaenda wapi?
makaburini, wataisikia sauti yake,
Soma. Watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake,
nao watatoka, watatoka Wale waliofanya mema,
nao watatoka. Ushike hiyo vizuri point hiyo, ukamuulize mchungaji wako na reverend na kila yoyote ambaye anakuongoza kwa ibada, ukamuulize, nao watatoka. Watu wote waliomo makaburini nao watatoka. Alafu
wale waliofanya mema
point ndio hiyo, wale waliofanya mema
kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
alafu kwa nini? Ukamuulize swali, hawa ambao tunatuambia ameenda mahali pema peponi, alienda wapi? Yesu na mhubiri, tutaamini nani mtumishi?
Yesu Kristo.
Yesu anasema watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Sasa swali, wale ambao tunatuambia wameenda mbinguni, walienda mbingu gani? Promotion to glory ya Babeli, tabia ya Babeli.
Ndio sababu unaona ile ai ya. Sikia, na Mungu anauliza swali. Maana kuna watu wanasema walienda peponi, si ni kweli mtumishi?
Ndio.
Walienda mahali pema, walienda promotion to glory. Sikia Mhubiri ngapi? 3 mstari wake ni 20. Mhubiri 3 hata mstari wake ni 19. Tuulizane swali wakaji wa Songoloi, tusije tukadanganyika. Tuulizane swali. Babeli imedanganya watu, mtu anapokufa anasikia, anaweza akashauri, anaweza akaona, anaweza akafanya mambo yote, na ni uongo. Mtu akifa ako kaburini, anasubiri sauti ya Yesu. Sasa wewe ukisema ameenda pahali pema peponi, kuna swali Mungu anataka kuuliza Songoloi. Ukiwa na jibu wewe tuletee tu. Soma mtumishi.
3:19.
19, Ecclesiastes 3:19.
Kwa maana linalowatukia wanadamu
Mungu anasema linalowatukia wanadamu,
linawatukia wanyama.
hata huyu punda anapita hapa linamtukia pia.
Jambo moja lawatukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Ndio anavyokufa huyu, ndio. Kwa hivyo anavyokufa mwanadamu ndivyo anavyokufa punda. Soma.
Na wote wanayo pumzi moja
Ndio. Mungu anasema mwanadamu na punda na kuku wako na pumzi ngapi?
moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili.
Alafu mwanadamu, soma. Soma.
Wote huenda mahali pamoja,
Mungu anasema wote huenda mahali pamoja.
wote hutoka katika mavumbi, na hata mavumbini hurudi tena.
Na maliza
Ni nani ajuae kama
hapo hapo, waenda polepole. Nataka watu wapate kusikia swali hilo vizuri, watu wakaja Songoloi.
ni nani
Mungu anauliza watu wa Songoloi, ni nani ajuae
kama roho ya binadamu huenda
kama roho ya kasina akifa inaenda juu
na kama roho ya mnyama huenda chini?
na kama roho ya kuku mnyama inaenda chini? Nani anajua? Tuletee jibu hapa leo. Nani anajua hiyo?
Hakuna kabisa.
Nani anajua kama roho ya mwanadamu akifa inaenda juu? Ndio sababu tunakuja na utasikia mtu akisema huyu punda amefanya kazi nzuri sana, ametubebea maji, wacha roho yake iende mahali pema peponi. Utaisikia hiyo. Lakini mtu alikuwa mkora, anaibia watu. Wengine alikuwa mchawi, ukikimbia usiku, akifa unasikia ai, huyu alikuwa mzuri sana, wacha roho yake iende mahali pema peponi. Nani nilikwambia kwamba Mungu anapenda watu vitu vichafu vichafu kwake? Mungu anauliza nani ajuae kama roho ya mnyama akifa inaenda juu na roho ya mnyama inaenda chini? Nani ajuae? Hakuna anayejua mpaka sasa. Na tukisema hivyo tutajiuliza maswali mengi mtumishi.
Ndio,
Mfano kama roho ya mwanadamu inaenda mahali pamoja na ya mnyama. Mwanadamu akifa si tunasema ameenda mahali pema peponi?
ndio,
Na ile kuku tulichinja Christmas ilienda mahali pema wapi? Unaona maswali kama itakuwa na balaa.
lienda mahali pema tumboni basi.
Ndio hiyo mzee, ni mahali pema tumboni. Babeli imekuja kudanganya watu na watu wamechanganyikiwa, wakaelewa kwamba mtu anapokufa ako katika hali nzuri. Oh, unaona wanaenzi mpaka maiti. Maiti ikiwa imekufa hiyo inasubiri sauti moja ya Yesu Kristo ikiwa kaburini, hata ufanye makumbusho juu yake. Nimenikumbusha Ayubu 14 mstari wa 21. Nimenikumbusha maandiko mawili ya mwisho mtumishi, alafu tuweze kumaliza, tuangalie mahali tutachukulia siku ya kesho. Maandiko mawili ya mwisho. Angalia, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema mtu anayekufa hata makumbusho hawezi mfanyia. Hata ukifikiria hizo vitu vyote ni kuharibu muda na kuharibu na wakati wa Mwenyezi Mungu. Ayubu 14 mstari wa 21, soma.
14:21 inasema hivi: wanaye hufikiria heshima,
Ndio. Watoto wake wanasema enyewe baba yetu tulimpenda sana. Wanafikiria vile watamfanyia heshima.
wala yeye hajui.
Yeye ako huko kaburini hata hana habari, miaka 30 ako kaburini. Yeye hajui.
Kisha wao huaibishwa,
Wao wanaaibishwa.
lakini yeye hana habari zao.
Yeye hana habari zao, wako huko kaburini. Yeye ako kaburini, yeye hana habari zao, watu wanasumbuka huko juu, mtumishi. Hana habari.
Ndio, ndio.
Ndio sababu Mungu anakuambia hivi, unaposikia ujumbe kama huu na unaona kwa kweli kuna vitu ambavyo tunafanya na hivi vitu ni vya kibabeli, na Mungu anasema kitu gani kuhusiana na Babeli? Mungu hataki ukiwa katika ama nukta moja na Babeli. Andiko langu la mwisho, Yeremia 51 mstari wake ni wa 11. Sikiliza. Na ujumbe huu tunautoa kwa upendo, tena kwa upendo mkubwa sana, maana hatupendi mtu apate kupotea. Tunataka tutoe kile ambacho tunakifahamu.
Ili mkaaji wa Songoloi upate kutoa maisha yako tena kwa Yesu Kristo, akuongoze kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio sababu Mungu anakuambia hivi, wakati umesikia ujumbe huu, Christmas, sherehe ya kipagani ambayo Mungu hafurahi nayo, watu wakifa wanaenda mbinguni, uongo yote kabisa. Tumeona Mungu anasema wako kaburini wanasubiri sauti ya Yesu Kristo, atawafufua kutoke pale, wale waliotenda mema kwa ufufuo uzima, waliotenda mabaya kwa ufufuo hukumu. Kama unaona vitu hivi vyote vya Babeli, labda ulikuwa ukifanya, unaingia huko bila kujua. Mungu anakuambia hivi jioni ya leo, tunapomaliza jioni ya leo, na nafikiri nitatangaza namba ya simu, huenda labda kuna mtu angependa kuniuliza maswali, na sisi hushinda hapa tu, mchana wote tunashinda hapa. Kwa hivyo pia unaweza ukatafuta nafasi kwa kuja ukatuuliza maswali, tutakujibu kulingana na Biblia. Lakini Mungu anasema hivi jioni ya leo, 51 mstari wa 11 Yeremia.
51 mstari 11.
51.
Ioneni hiyo mishale.
Mstari wake ni wa Ni wa 6 nafikiri.
9 9 9. Tungependa kuponya Babeli ama wataka 6. 6. Kimbieni kutoka kati ya Babeli.
Mungu anakuambia mkaaji wa Songoloi jioni ya leo. Anasema kimbieni, sio utembee. Unajua unaposikia kukimbia, to flee, hiyo kuna hatari ambayo iko nyuma yako. Ndio Mungu anasema kimbieni, sio utembee. Kimbieni kutoka kati ya Babeli. Soma.
Kila mtu na ajiokoe nafsi yake.
Na usikilize, andiko alijasema kila familia, hapana. Andiko alijasema kila kanisa, hapana. Andiko linasema kila mtu na ajiokoe nafsi yake. Kwa nini?
Msikatiliwe mbali
Na Mungu anasema msikatiliwe mbali Ndiyo.
katika uovu wake. Maana ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo.
Ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa Babeli malipo. Maana Babeli imedanganya watu na inazidi kudanganya watu, na ndio sababu Mungu anasema lazima tufunue watu akapate kuelewa. Mimi nataka nitangaze namba ya simu. Huenda kuna mtu angependa kuniuliza maswali. Namba ya simu yangu ni hiyo 0722 935 429. Ubarikiwe sana kijana, Mungu akujalie sana neema. 0722 935 429. Huenda ukakuwa na swali ungependa kutuuliza, sisi tunakaa hapo na mtumishi, unakuja tunakaa hapo, tunazungumza, tunasoma maandiko na inatufundisha kuweza kuelewa kweli, na kweli inatuweka huru. Tunaomba. Lihimidiwe jina lako Mfalme kwa sababu ya wema wako. Tunakushukuru kwa sababu ya kutujalia nafasi hii ya kipekee ya kuweza kuelewa neno lako na tabia ambazo Babeli ilileta katika dunia. Na umetuonyesha katika maandiko Bwana kwamba hujawahi kubaliana na lolote limetoka ndani ya Babeli, wala huo mpango wa kukubaliana na chochote kiko ndani ya Babeli huna. Ndio sababu Bwana umetuagiza na unatuzungumzia, unasema katika maandiko matakatifu, kila mtu na ajiokoe na roho yake. Ni ombi langu kwamba Bwana unisaidie ili nipate nafasi ya kuondoka na kukimbia ndani ya Babeli, ili nisije nikapatikana katika msururu wowote wa kibabeli. Na ni ombi langu kwamba wakaaji wa Songoloi, yeyote ambaye amesikia ujumbe huu, musaidie Bwana kama amekuwa akifuata Babeli bila kujua, na jioni ya leo ameweza kufahamu, musaidie Bwana ili akapate kuondoka ndani ya Babeli na kujiunga na watu wako wanaotangaza ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa wakati, na kufunua siri na mitego ya Babeli ambayo imeleta katika dunia. Jioni ya leo Bwana, tunapoenda nyumbani, tunajiachilia mikononi mwako. Kuwa pamoja nasi, tulinde, tuhifadhi. Ikikupendeza tukutane siku ya kesho. Hatutasahau kulitukuza jina lako. Mapenzi yako yatimizwe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen. Barikiweni, tukutane siku ya kesho panapo majaliwa.